Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTANZANIA. Enjoy.
Hana nyumba hata moja. Hana nyumba hata moja.
Nani?
Mondi.
Mondi.
Mjomba Mondi anapanga nyumba. Nyumba yake iko wapi unajua wewe? Wewe sasa hivi muulize Mondi, nyumba anaishi wapi? Ndio Mondi amepanga.
Mondi huyo.
Ah, nyumba itoke wapi?
Mondi. Nyange.
Hamna kitu.
Amepanga.
Ashapotea. Watu wanamwambia weka hati ya nyumba mbili tu. Wewe una nyumba ngapi? Weka nyumba mbili mezani, anaingia mitini. Sasa asimame kama hilo kama kweli.
Mondi kama Yanga. Mondi kama Yanga. Chali. Mondi na Yanga hawana utofauti wowote mzee. Tukija huko kwenye mziki tunaangalia mziki mzuri. Unaimbwa na nani?
Mwambie atutajie huyu nyumba ya Mondi anajua yeye.
Na nani Simba?
Mwambie atutajie nyumba mbili za Mondi anazijua yeye. Mwambie ataje huyu. Nyumba aliyokuwa nazo Mondi za kwake mbili tu, atuambie anayojua yeye kama shabiki wake ipi na ipi. Sisi tunajua nyumba ya Alikiba iko Tabata. Sisi tunajua. Iko Tabata nyumba ya Alikiba. Wewe tutajie nyumba ya Mondi iko wapi?
Hajui.
Nyumba ya Mondi?
Hamna kitu.
Huyu mzee wa kutukutu.
Panga, Mondi kapanga tu.
Mzee wa kamata.
Kamata kamata mara 50. Wewe nyimbo utarudia kamata mara 50. Hati za nyumba ya Mondi ziko wapi?
Hana hati.
Hana hati, nyumba kapanga. Wewe nyumba na mama siara. Wewe unadhani wasanii
Nyumba yangu mimi nikuonyesha hati wewe.
Sasa ngoja. Unasema?
Nyumba yangu mimi nikuonyesha hati wewe.
Weka wazi. Weka wazi hati. Weka wazi.
Hata mbona hela zako unanionyesha? Mimi nani? Wewe unanionyesha mimi hela zako zinanihusu nini? Wewe unanionyesha gari lako linanihusu nini? Eti gari langu ili hapa linanihusu nini? Onesha hati. Au hilo gari lenyewe onesha hati miliki za gari yako. Hivyo ndio vitu ninavyovitaka.
Kama weke wazi, weke wazi.
Weke wazi.
Nisikilize. Unasikia? Mimi nazungumza uhalisia.
Nimekuletea maadui zako eh?
Katumia kiki ya kusema namuoa Zuchu. Watu wakajua Mondi anaenda kuoa. Watu wanaenda kwenye ukumbi wanakuta show ya kawaida. Hakuna lolote. Hiyo sio yeye kama yeye. Surprise alosema ndio hiyo itatokea Mlimani City kwenye show ya Zuchu. Hakuna kitu kilichotokea. Sasa hiyo si kiki za kutaka kujaza watu. Wewe utasema wewe msanii. Yaani msanii mpaka uongope watu. Ndio watu waje ukumbini. Wewe bado unasema msanii mkubwa, msanii mkubwa, una ukubwa gani? Wapo wasanii wanapiga show hawasemi kuwa tunaenda kuoa wala tunaenda kuoana na wanajaza fulu.
Kusanya wasanii wote unaowajua wewe wa Bongo Flava. Kusanya wa Bongo Flava wote.
Kusanya.
Kusanya wawe wote. Alafu waweke mali zao pale. Diamond kichwa hiki kimoja aweke mali zake pale. Hawezi kumfikia. Kusanya wote wasanii unaowajua wewe wa Bongo Flava. Sawa eh? Kusanya wote wa Bongo Flava wa zamani na wa sasa. Mali alizokuwa Diamond alizokuwa nazo Diamond waziweke pale. Na wasanii hao unajua wewe.
Wewe unazijua mali za Diamond? Au kwa sababu unaona magorofa mtu kapiga gorofa kule Oysterbay kairusha unaona la kwake. Au unasemaje?
Hawa anakodisha. Wewe mali za Mondi unazijua? Mondi anamiliki nini? Wewe Mondi anamiliki bei gani sasa akaunti yake? Kama unajua. Anashindwa kujenga nyumba. Anapanga. Wewe vipi bwana? Mondi amepanga, wewe unatukatalia na mali. Mali gani anayo? Sawa, mali gani anayo? Tuambie mali zake. Unasema wasanii wote. Kuna wasanii wana mali zinaonekana. Huyo msanii wako Diamond ana mali gani?
Bwana, jamaa mali zake, mali za Mondi, mali za Mondi.
Ile gari moja tu na Rolls Royce.
Gani?
Gari moja tu ile.
Ile gari aliyepewa.
Hajapewa gari. Gari kanunua ile babu. Kanunua ile. Ile kanunua tena cash money.
Hii gari sio ya mwaka ule anayosema yeye.
Ile ndinga ya Mondi.
Ndio. Yaani kabla ya kutudanganya sisi tushamfyatua tayari. Watu washa Google washajua kabisa. Hii gari ya elfu mbili na ngapi ile gari ya 99, 99. Ile gari ya 99 imetoka. Kwangu mimi akai kokote.
Mondi.
Hana nafasi.
We.
Hana nafasi.
Sikiliza, watu kama huyu hapa wako wengi. Watu kama wako wengi. Unajua ukiwa maskini? Ukiwa maskini utamchukia hata mdudu akipanda kwenye mguu.
We.
Hata mdudu akipanda kwenye mguu wako unamchukia.
Unampiga kule unamrusha kule kwa sababu wewe una njaa kuanzia kwenye ukucha mpaka kwenye unywele, una njaa, una matatizo. Sasa watu wenye pesa ukiwaona unatamani yani ungechukua hata pistol ukamgonga hata risasi, na haiwezekani. Sasa wewe ukihitaji Diamond afe leo, afilisike kesho, haiwezekani. Yule ndo anazidi kwenda. Yaani ndo anazidi kwenda kwa mali, ndo anazidi kwenda kwa mziki, kwa kila kitu. Yaani humziwii sasa hivi. Serikali yenyewe inajua mchango wa Diamond, serikali hii inajua mchango wa Diamond katika kulipa kodi. Yaani kwenye kulipa kodi tu hakuna anayemfikia.
Serikali inajua mchango wa wasanii wote, sio Diamond peke yake.
Ngoja, unasema
Serikali inajua mchango wa wasanii wote, sio Diamond peke yake. Au uongo mzee? Kwa hiyo nataka kuniambia Alikiba serikalini hajulikani? Unataka kuniambia nani asiojulikani serikalini kwa wasanii wote?
Yaani
Gani ambaye hana hati miliki?
nimesemaje?
Msanii gani ambaye hana hati miliki ya kujulikana serikalini? Wewe umeambiwa kitu kimoja. Mondi umesema ana nyumba, ana mali. Aoneshe hati za nyumba zake.
Mondi
Mondi aoneshe hati za nyumba. Ziko wapi? Ziko wapi hizo nyumba za kiki? Hizo nyumba za kiki ziko wapi? Nyumba 400 zinatokea wapi? Yaani zinatokea wapi nyumba 400? Oneshe hati. Watu wamemwambia bwana Mondi tunajisifu na nyumba, tuletee hati mezani. Tuambie.
weka hati.
Hawasemi na vitu vinaonekana. Wewe unaongea kila siku kelele kelele. Mondi ashapotea kimziki sasa hivi. Awachia kina Harmonize ndo wakati wao. Ya, kila kitu kina muda wake. Muda wake ushapita. Lazima ukubali kuwa wadogo, acha waendeleze lijazi.
Jamaa hataki kabisa.
Jamaa hataki, anataka kuvutana nao watoto wadogo. Konde Boy hadi leo anamsupport Mondi, anamuelewa kwa sababu yeye ndo kamsaidia. Lakini mziki wake ni mkubwa zaidi. Ana tours sasa hivi Marekani, nje ya nchi. Wewe unajua hilo?
Mimi naongea maneno machache lakini mazito. Yaani nazungumza maneno machache lakini mazito.
Leo umekamatika.
Nisikilize basi, ninachotaka kukwambia ni hivi kwamba yoyote yule anayekaa chini, anayekaa akafikiria, akasema kwamba Diamond hajui kuimba, Diamond hajui muziki, sawa. Diamond kwenye game afanye vizuri, aangalie kwenye namba, sawa. YouTube, muziki unavyopigwa mtaani, sawa, kimataifa, sawa, na mafanikio. Ni mambo manne tu. Usiangalie kwamba yule anajua kuimba hana chochote. Yule anajua kuimba kwenye YouTube hachukui namba 3 wala namba 2 wala namba 1. Anajua kuimba nyimbo zake hazipigwi pale wala pale. Nyimbo hajui kuimba, anajua kuimba nyimbo zake zinaisha Manzese au zinaisha Tandale au zinaisha Mbagala. Sawa. Sisi tunachotaka kujua, tunataka kujua kwamba mtu anafanya vizuri kwenye game ni mtu ambaye anafanya vizuri kwenye YouTube, anafanya vizuri kwenye ngoma za kawaida, kwenye audio, sawa, na mafanikio pia. Sawa. Hakuna habari ya kusema kwamba mimi sijui kuimba nyimbo ya Mondi. Nyimbo za Mondi zote ni nzuri. Hakuna nyimbo hata moja ambayo ni mbaya.
We.
Of course ni hivyo yani. Na Mondi sikwambii uongo. Sasa nawaambia hapa. Umesikia? Nawaambia hapa. Sawa. Nawaambia wanaoniangalia. Sawa. Kwamba Diamond akifa.
Nyimbo ya Mondi hii, wewe unajua hiyo?
Unasikia? Nisikilize. Diamond akifa, sawa. Diamond akifa, Bongo Flava imekufa.
Ah we.
Itabaki jina.
We.
Kama vile alivyokufa Kanumba. Kanumba alivyoondoka, akaondoka na umesikia?
Bongo Flava kaanzisha nani?
Kanumba sasa
Huyo Diamond kaikuta Bongo Flava. Wewe Diamond kaikuta Bongo Flava, alikuwa kina Babu Junior.
wako wapi sasa?
Aloanzisha Bongo Flava King.
Wako wapi sasa? Akina Juma Nature wako wapi?
Umesikia wewe?
Profesa Jay.
Wewe sikiliza.
Wako wapi sasa?
Asanteni. Kwa nyimbo gani?
Ngoja, unasema mziki wa bongo Diamond anaubeba.
Kwa nyimbo gani?
Diamond akikata moto kiukweli mziki wa bongo hamna mtu atakuja kuubeba.
Nyimbo kama ya dunia ya Harmonize. Nyimbo kama ya dunia ya Harmonize. Utavalisha na nyimbo gani ya Diamond?
Na ile ngoma ya dunia.
Ngoma ya dunia ya Harmonize. Niambie nyimbo gani ya Mondi itasogelea ile ngoma? Yaani tuache, usiongee tu papala papala, ongelea mziki, sikiliza mziki. Sikiliza ujumbe ulio kwenye dunia ile nyimbo alichozungumzia maisha, aliwaambia kila kitu cha shetani, kila maisha ya kawaida. Kila kitu unachotaka kufanikiwa kamiliki shetani.
Mimi nataka kitu kimoja.
Huyu anaambia nyimbo gani?
Diamond, nataka Diamond atoe nyimbo moja iishi miezi mitatu.
Wiki
Nyimbo moja isumbue miezi mitatu.
Ya Mondi.
Ai, atoe nyimbo moja isumbue miezi mitatu. Maana Alikiba anaweza kutoa nyimbo moja ikasumbua mwaka mzima na asitoe nyimbo nyingine. Ila kwa sababu mashabiki ndio wanamsumbua sana Alikiba. Na ndio maana Alikiba sasa hivi anatoa sana nyimbo. Ila Alikiba ana kaida moja.
Anatoa nyimbo moja inaishi mwaka mzima. Sasa nataka Diamond atoe nyimbo moja aishi miezi mitatu tu basi. Kama ana uwezo tutajua kweli mwanamuziki.
Gani imeishi muda huo?
Ngoma inaishi mpaka ya Mbagala, inaishi mpaka leo.
Mbagala.
Ya Mbagala.
Sikiliza, ya Mbagala watu wanaisikiza mpaka leo.
Mbagala inaishi wapi? Inaishi wapi?
Sawa?
Mbagala
Show gani
Umesikia?
inaishi wapi?
Mondi umesikia anapiga nyimbo ya Mbagala? Show gani Mondi kapiga nyimbo ya Mbagala? Huyu chizi bwana. Show gani Harmonize? Show gani Mondi alofanya akaimba nyimbo ya Mbagala kama bado inaishi? Yaani nyimbo inayoishi lazima kwenye show uwe nayo. Yaani siku zote mwanamuziki yote anajua muziki. Nyimbo akiwa imehiti imekaa miaka mingi, show yake lazima aimbe hiyo nyimbo. Huyu anazungumzia Mbagala, Mondi mwenyewe hata ukimuuliza ajui kashaimba lini.
Ile ngoma ya Mbagala.
Ajui Mondi kaimba lini.
Kashasahau.
Ashasahau, muulize.
Nyange.
Yaani huyu muulize. Muulize ngoma gani?
Kwani nataka nimuulize Diamond na Zuchu nani anajua kuimba?
Diamond?
Diamond na Zuchu nani anajua kuimba?
Bwana, lete jibu, lete jibu.
Wewe huwezi kumshindanisha mwalimu na mwanafunzi bwana. Huwezi kumshindanisha mwalimu na mtu na babake.
Hilo sio jibu. Hilo sio jibu.
Mtu na babake.
Diamond na Zuchu nani anajua kuimba?
Wewe nisikilize.
Diamond na Zuchu.
Hao wanaropoka tu.
Haya Diamond na Rayvanny nani anajua kuimba?
Tuangalie kwenye namba moja yupo nani? Kama mziki ni mbovu, waangalie kwenye namba moja anasimama nani kila siku?
Diamond na Rayvanny nani anajua kuimba?
Tuangalie hapo kwenye ukali hapo. Zuchu
Diamond na Rayvanny nani anajua kuimba?
Millard Ayo kwenye YouTube. Kwenye YouTube kuangaliwa.
Hata jibu bora huyu.
Alikuwa anashika namba moja, alikuwa anashika.
anakwepa, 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 anakwepa.
Wewe tulia.
Ni Wasafi Media ndio inashika kwenye YouTube.
Toa jibu.
Ajibu.
Alete jibu, alete jibu.
Jibu. Umeulizwa swali. Mondi na Zuchu wameimba nyimbo moja.
Wewe
Nani anajua kuimba? Si swali rahisi.
Naona jamaa anampigia simu jamaa aombe majibu, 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 majibu.
Unamuuliza Mondi hapa.
Majibu yako, majibu yako, majibu yako.
Hiyo simu unamuuliza Mondi.
ya vipi?
Majibu, nani mkali? Mondi na Zuchu, nani mkali?
Mondi na Zuchu nani mkali?
Yaani utamfananisha yani mwalimu na mwanafunzi? Mondi yuko juu babu.
Wasafi ni lebo kubwa, ndiyo tunakubali, au sio?
Yuko juu.
Ya kwanza King Music, ya pili Konde Boy, ya tatu Wasafi.
Inakaje kubwa na wakati haina waimbaji.
Lebo Wasafi kwanza
Ila katika lebo ya Wasafi kuna wasanii wanaojua kuimba wanaibeba lebo. Ambaye ni Rayvanny na wenzake wakina Mbosso, wakina Lavalava, ndio wasanii wanaobeba Wasafi.
Lava Lava, Lava Lava. Hao ndo wasanii bwana. Mondi analukaluka tu. Anashukuru.
Ngoja, ngoja, Mondi.
Analukaluka tu, anawashukuru vijana wale wanambebea lebo Wasafi na ikawa vizuri.
Mondi.
Lakini hamna kitu yeye kama yeye.
Analuka luka.
Hawezi kusimama kama Lava Lava alivyosimama kwenye ngoma yake na Mbosso. Hawezi kusimama kama Rayvanny anavyosimama kwenye ngoma yake. Mondi mziki wake wa kukopi.
Mwamba hawezi kutoka kwenye namba moja kwa sababu
Mwamba mwamba uko baharini tu.
Yaani Mondi ana mziki wa kukopi na kupesti. Anachukua kwa watu,
yule anatisha.
Mwamba
anabadilisha kidogo, anaimba yeye.
Yule aguswi.
Mondi huyo.
Lakini ukija ukifuatilia huo mziki unajua mziki aliimba fulani.
Yule moja wala mbili wa Nigeria.
Yaani hilo liko wazi. Wewe ushasikia mwanamuziki gani wa nje anamlalamikia Alikiba kuwa kakopi?
Mwambie akafanya naye ngoma Davido tena.
Yaani wewe ushawahi kusikia hilo? Kuwa kuna mziki huu kakopi msanii fulani wa Tanzania. Wapi umesikia kesi hiyo?
Mwambie amfuate
Ila wasanii wa nje ndio wanalalamika kwamba Bongo kuna mwanamuziki kaiba nyimbo yangu.
Mondi.
Ana force.
Yeah, Mondi ndo kazi yake. Hiyo ndo swala lake kubwa. Yaani hilo ndo swala kubwa. Hakuna msanii mwingine atakayetajwa kaiba mziki hapa.
Hahitaji kwenda Nigeria tena.
Msanii wa kuiba mziki wa Tanzania hii ni Mondi tu ndo anaweza
Kwenda Nigeria mpaka
hana hela, hana hela, hawezi kufanya muziki Marekani kwa
kaibia wasanii wa nje mziki. Sio msanii mwingine yoyote. Hakuna kesi kama hiyo. Wewe umesikia lini?
Mtu mwenye pesa.
Watu umesikia lini yani Mondi mwanamuziki alalamike eti Alikiba sijui Harmonize kaiba nyimbo yangu.
sababu hela hana. Mwambie akafanya muziki Marekani kama anayo hela.
Nani? Yeye ana kopi.
Tanzania mwenye muziki mwenye hela wapo wengi tu wana hela.
Kapiga ngoma ya Kisauzi ile, kaenda kukopi kule, kawachukua na Wasauzi kaweka piga remixer.
King peke yake ndo mwenye hela.
Wale mavoko
Tatu. Na bila wale ile sio nyimbo. Yeah, ila amwangalia Harmonize. Kapiga ngoma imekubalika. Yeye akaenda kuchukua wale jamaa naye arudi kwenye kiki, angalau bwana mdogo asimzalilishe sana. Akaachia ngoma ile naye. Kweli imemsogeza sogeza kumweka yupo, lakini hamna. IP ya Mondi mimi nimeisikiliza nyimbo zote. IP ya Mondi.
ile 4.
Poa, hamna kitu.
Hamna chochote.
Hamna kitu IP ya Mondi, hamna kitu.
Ile 4. 4.
Hamna kitu.
Hamna
We.
Sikiliza vizuri.
chochote.
Sikiliza vizuri IP ya Mondi utajua kuwa vitu anarudia rudia nyimbo moja tu.
Imembeba nyimbo ya South Africa tu peke yake. Kwanza mpaka sasa hivi ishapotea.
Mule.
Oh, ngoja ngoja unasema?
Aipinye mpaka sasa hivi ishapotea.
Ile 4.
Simetoka juzi tu ile. Ina ngoma kibao. Imepotea chali.
Ngoma ya 10
Katoa nyimbo kibao. Yaani inalia nyimbo moja tu pale ile ya South Africa tu basi. Tena wenyewe kwa sababu ya South Africa ndo wanaiboost boost, unajua? Chali 4 C noko 4 4 4 iko wapi? Kuna 4 mpaka sasa hivi. Kuna 4. Hamna 4 wala 4. Chali babu.
4.
Chali.
4.
Chali kama Yanga. Chali kama Yanga kesho wanavyokufa. Yanga wanakufa mbili.
Bwana.
Sawa. Wahangaike wanavyohangaika. Sawa. Yaani Watanzania, Afrika Mashariki, sawa? Wahangaike wanavyohangaika.
Ngoma gani kaieleza?
Mondi akifa, Mondi akifa, Bongo Flava kushine.
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.